Jamani, leo tulikuwa tuna jambo letu kubwa kabisa, conference yetu kama unavyoona, na kipaji kipa mwanamama kabisa maili. Siku nyingi watu juzi nilimpost wakawa wanalalamika alikuwepo wapi huyu, anaishi Marekani, sema ana miziki mingi anaimba, yuko kwenye game karibuni takriban miaka 10, anaimba vitu vingi, hip hop, gospel, nini nini. Kwa hiyo ni mwanamama maili ambaye ni shujaa kwenye mziki. Kwanza ogopa mtu anaimba mziki kwa Kiingereza, ndio kwanza nimempata lebo yangu mpya hii, anaimba mziki kwa Kiingereza. You know some people they okay, very good. Hey, what's up nigga, you know kwa Kiingereza man, madam, madam.
Hey, what's up? Madam, yes, uko sahihi kabisa.
Yeah. Okay, tuko live hapa na media zetu hizi. Kwa hiyo naomba ujitambulishe, uambie unaimba mziki gani na mwanamuziki takriban miaka mingi ulilikita, ulikuwa nchini wapi na mpaka sasa hivi umefikia hapo, umekutana na Balozi Dotto Magari. Okay, thank you very much. Wasomi, hi.
Kwanza asante.
Yeah, okay.
Ninafurahi sana kwanza kukutana na wewe, afu asanteni na nyinyi kukuja. Asante sana. Mwenyezi Mungu ni mkuu sana.
Sawa sawa.
Ninafurahi kweli kuwepo hapa siku ya leo, na kama tulivyokuwa tunaongea mara ya kwanza nafanya hivi vitu na kuwa na press conference na mmekuja kwa wingi wenu, asanteni sana. Jina langu naitwa Erica Lulakwa, ni mwanamuziki. Nikuleke kwenye background yangu kidogo. Nimesomea mimi hapa Tanzania kuanzia vidudu mpaka chuo kikuu nimesoma Tanzania, lakini huko sitoingia hayo.
Na mwanamuziki kasoma chuo kikuu wa shamba nyinyi. Saa hii dola 10,000. Unayo hii. Twende bosi wangu. Bosi huyu.
Go ahead.
Angalau mimi balozi wangu bosi wangu.
Yeah, asante sana. Kwa baada ya hapo nikafanya kazi kidogo humu nchini TBC. TBC pale nimefanya kwa miaka 2, baadaye ndo nikaondoka kwenda Marekani.
Ah, kumbe kafanya kazi hadi TBC wa shamba nyinyi. Komenti zenu oh sijui nini alikuwepo wapi, wewe ulikuwepo wapi? Wewe mshamba nini? Wewe ulikuwa Ulaya, wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwa kwenu Sinimbi huko.
Kwa baada ya hapo nimeenda Marekani, kwa nikaendelea kufanya, nilianza kufanya muziki tokea mdogo, naenda kanisani, baada ya hapo chuo natoa muziki, lakini kwa vile si promote wala si nini, natoa mimi tu, naendelea na mambo yangu mengine.
Okay, thank you.
Nikaenda Marekani. Marekani nimeendelea kutoa nyimbo, ila ikanibidi ni kwanza nisome maisha ya Marekani, kwa sababu usipoenda maisha Marekani ukasoma au sehemu yoyote ukasoma kwanza maisha pale yanaendaje, unaweza ukachanganyikiwa, ukajikuta unaokota makopo bila kujua. Kwa hiyo ilibidi kwanza nitulie, lakini hivyo wakati natulia nafanya mambo mengine ninaendelea. Kwa hiyo sasa hivi hapa nipo nimekuja Tanzania, basi wa Tanzania.
Na kaja ndo kuutambulisha sasa muziki wake. Sasa hivi kamaliza masomo, kwa hiyo kaja hapa nyumbani. Kama alikwambia alisoma vidudu mpaka chuo kikuu. Wewe ulisoma chuo kikuu unajifanya msomi. Somo moja kusoma vyuo hivi hapa vya juzi juzi tu. Huyu kasoma chuo, unajua maana chuo kikuu wewe? Kimewafundisha wewe. Get out. Okay, thank you.
Kwa hiyo hapa leo nimekuja kujitambulisha rasmi kwa Watanzania kwamba ni Erica Lulakwa, naimba miziki ya Kitanzania na miziki ya Kimarekani ipo itakuja, mtaona, na miziki yote ya duniani ipo itakuja. Lakini kwa sasa hivi kuna miziki ambayo nitaitoa na nitasema album yenyewe itakuja inaitwa Made in Tanzania. Kwa hiyo producers wote wa Tanzania ambao nimefanya nao kazi nitatoa miziki yao na itatoka katika album hapo mbeleni kidogo. Lakini ninavyoongea hivi leo hii ilikuwa niwe nimeachia wimbo unaitwa Kokoro, Kokoro, sipendi kokoro. Tayari upo wakati inaenda hewani tayari utakuwa ushatoka. Kwa hiyo ninachoomba tu kwamba Watanzania tutambuane, tujuane. Basi mimi ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine, lakini nina mambo yangu ambayo nataka mnifahamu mimi kama mimi Erica Lulakwa, ndio hayo. Kwa kifupi zaidi ni kwamba muziki wote ule ambao uko very simple, ambao uko simple tu, unaweza ukawa hit Marekani au popote pale. Kinachotakiwa ni ile wanamuziki sisi kufuata mipangilio ya muziki. Kufuata jinsi fulani hivi, unajua kufuata ile mpangilio wa muziki, kwa sababu kuna mahesabu yake katika muziki. Na mara nyingi unaweza ukajiuliza kwa nini sasa hivi Watanzania muziki yetu haipelekwi kwenye au kwamba haipiti kwenye awards kubwa. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba kuna vitu vipo ambavyo vinakosekana, na kutokana kwamba mimi pia ninasoma degree ya muziki ambayo nitaimaliza hivi karibuni, kuna vitu nimekuja kugundua kwamba tunakosea, tunalipua katika muziki yetu. Lakini singependa niseme hivyo. Pamoja na kwamba mtu saa muziki wako utakubaliwa, watenda pale watakuangalia, je, huyu aliotumia hizi measures hizi wakatumia Kuna chords progression, kuna vitu vipo tu vya kitaalamu. Je, hawa watu wanaotengeneza mziki, sisi tunaotengeneza mziki ya Kitanzania, hivyo vitu tunavifuata? Kwa hiyo ndio utakuta kwamba mtu anaenda anapeleka mziki wake, mwisho wa siku haufiki popote. Kutokana pia kitu kikubwa cha ambacho naongeza ukisema tena hiki labda ndo mkiweke thamani au ile quality, ile ubora wa muziki tunaotengeneza unahitajika kuboreshwa sana sana. Sawa? Kwa hiyo ubora wa muziki, ujazo wa muziki ule au vitu vinavyopigwa tunatakiwa tuboreshe sana. So unakuta kwamba mtu unaenda unapiga tu labda tuseme tracks 2, 10, 20, afu unatoa muziki unataka ukaushindanisha. Although unaweza ukapiga tu gitaa au ukapiga tu kinanda na bado muziki ukahit. Kwa hiyo inabidi tuongeze maarifa katika nini inaitwa quality, ile quality ya muziki, ile quality ya muziki.
Samani ya muziki, quality. Quality.
Ni msanii gani na gani ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Kwa hapa wengi, yote tu ambaye tutaendana, chemistry zikawa sawa.
Dogo Rema.
Oh yeah, afu nilikuwa nataka kukwambia kuna watu kule kwenye comment wamesema inabidi mfanye na nini nyinyi mfanye remix na Dogo Rema, walinitajia
Dogo Rema. Dogo Rema,
Wakutanisha wasanii wako wote.
madogodogo kibao. Walinitajia dogodogo wengi. So yeah, yoyote ambaye tutaendana basi tutafanya a special Dogo Rema.
Nakutanisha.
Dogo Rema.
Yes.
Unamkubali?
Yeah, namkubali, ana full package.
Anakubali.
Yeah, full package. Yeah, yuko kote. Anaimba, anacheza, yuko fresh, yeah.
Kuna namna ambavyo yeye amesababisha, amekushawishi kuona kwamba Dotto anaweza kuwa ni mtu sahihi sana mimi kufanya naye kazi labda.
Unajua unapokuja hapa, popote pale unapotaka kukutana hata kufanya kazi na watu na mtu, ni vizuri sana kufanya research. Kwa hiyo nilifanya research yangu, ndio. Kwa hiyo nikamwona hapa kijana yuko ni anafaa, kwa sababu nimemfuatilia sana kabla hata hajawa na nani na Dogo Rema. Nimemfuatilia sana historia yake kwamba ni mtu ambaye sio amekurupuka tu kufanya vitabu, ametokea mbali sana. Ametokea mbali sana. Na mimi namfuatilia, anaweza kuwa ajui, mimi namfuatilia sana. Kwa hiyo nikasema huyu mtu bwana atakuwa ni mtu ambaye amenyooka ya.
So mihai.
Dotto Magari, hebu ongea na watu ambao wakikuona tumemshikia msanii na wanatamani wamuige kama ambavyo ilitokea kwa Dogo Rema.
Ngoja nikwambieni jamani, maisha kujitafuta, alafu maisha uvumilivu, alafu maisha subira.
Hebu
Yaani maisha, neno maisha lina majina kama manne. Maisha kujitafuta, maisha subira, maisha uvumilivu. Sawa, maisha unyenyekevu.
Ni kweli.
Maisha hataki kununa. Maisha hataki kusema nimechoka, sirudi tena pale. Maisha yako hivyo. We rudi, ipo siku tu. Sawa. Kwa hiyo maisha yani ni kitu ambacho kina majina kibao. Sawa. Kwa hiyo ni uvumilivu na subira. Sijui umenielewa eh? Na mengine Mungu anakuambia kila hatua dua. Mama takriban ana miaka 10 huko kwenye mziki, lakini kapambana, hajawahi kuonekana. Yupo tu kwenye index ya mziki.
Havumi lakini yumo.
Yumo. Lakini leo kakutana na index ya mziki mwenyewe Balozi Dotto Magari. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nimemleta kistaili nyingine. Hatutumii nguvu nyingi, ila tunatumia power. Na mama sasa hivi ataonekana na wengi watamuhitaji, na wengi watamuhitaji kwenye masendo, watamuhitaji kwenye nini mnasema ile pati zao nini. Mama ataitwa, atapiga gopso yake, muziki yake, atakubalika. Yaani iko hivyo. Unajua muziki hauko sehemu moja, labda nyewe nikwambieni wanahabari eh. Muziki uko sehemu nyingi sana. Zamani watu unajua tulishakalili muziki uko sehemu moja tu kwa mtu Fudenke. Lakini sasa hivi tumepata bawabu kuwa dunia utandawazi. Kwa hiyo muziki uko sehemu nyingi sana. Sawa. Mbali ya mama kuna vipaji vingi, lakini hawajapata support ya kujitokeza. Wengi wanalilia waonekane kama alivyoonekana madam hapo. Lakini je, unaonekana vipi? Una power gani?
Ni kweli.
Una nguvu gani? Lakini vipaji ni viko vingi, ndio maana kila siku nalilia muziki hauko sehemu moja. Kwa hiyo wanamuziki tuheshimiane, mpendane. Sawa, mimi sio mwanamuziki, lakini na trust ya muziki kwa sababu ni balozi. Najua mtu ni promote vipi aonekane. Na nyinyi mnakubali. Kwani Dogo Rema nyie si mlikuwa mnamwangalia tu anatembea kwa miguu? Malamba matatu. Kwa hiyo power inatokea kwa sisi wa influencer. Ina maana wewe utakionaje kitu bila mimi kukisemea kwenye simu yangu, Instagram yangu? Lazima wewe ujue leo tukaongea nini na ndio unakichukua. Sawa. Kwa hiyo mama sasa hivi ataonekana, watu watampenda. Wengi watamuhitaji. Muziki hauna udogo wala ukubwa. Sawa. Wapo watu Fudenke mnawajua nyie kwenye mataarabu, wanazeekea humo humo. Na kila siku wanaitwa kwenye mashow. Na kuitwa kwenye show sasa hivi muziki sio uende upige sijui nyimbo 3 4. Yaani unaweza ukasema tu Dotto Magari.
Dotto Magari, yeye, Dotto Magari, yeye, ana mpinzani, yeye, wasomi hai, yeye, kama msomi, mbona unadaiwa hela ya umeme kama msomi, hela ya umeme mbona inakushindwa? Umetoka jukwani umechukua bahasha yako. Sio, unanielewa? Nyie washamba vichogo mnaoniangalia, tuko live hapa. Yaani mziki haunaga miundombinu mingi. Eti pale nimeitwa jukwani nikaimba nyimbo 9. Ya tatu nimtaje Bina mwanahabari, ya nne nimtaje mwana Mtufudenke. Why? I need you, it makes sense. Watu wanakuignore. Sio, unanielewa? Nenda pale, panda jukwani, wasanii mko 9, piga nyimbo yako moja tu tena uimalize. Unaweka vile vipande muhimu. Sawa? Vya kuwafanya wasomi wacheki. Maisha yanaenda. Kwa hiyo mwanadada sasa hivi ataitwa sehemu mbalimbali za matamasha, ataitwa na wasanii wakubwa, kwa sababu wewe sawa ni msanii lakini una wasanii, lakini kuna baadhi ya wasanii una. Sasa hivi kama wasanii wa kike ndio wanatakiwa wanaonekana sana, waonekane kwenye mitandao ya kijamii, waonekane kuburudisha watu. Unajua msanii wa kike anaga kona kona eh. Ukisikia msanii wa kike ujue ni msanii kweli. Tofauti na sisi watu fudenke. Kaimba leo kapata vitala yake, kapata Subaru yake kama ya Wachaga ya mashindano, kaacha mziki. Sawa, lakini msanii wa kike akianza kwenye brand yake ya mziki, ina maana kasimamia hapo hapo, anapambana, anaimba na kucheza na katika. Kwa hiyo utapenda tu hata mziki wa namna gani, sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio hivyo dada, tunamsupport madam, tuko naye kwenye media zetu, dunia imwangalie. Sawa, mwenye kumpokea atampokea, mwenye kuandika atapojua yeye aandike, kwa sababu comment ndio zinatufanya sisi mtuangalie. Sawa, hata mtu akisema sijui ana kichogo yule dada, sijui ana nini, ndio comment wewe ndio ushaamua kuandika, bando lako lasongesha, una chochote, ushashiba ugali wako na nguru, basi simu yenyewe ya mkopo, una mtu wa kukupigia. Sasa si lazima muangalie Dotto Magari. Wewe simu yako ushapigiwa na nani?
Ni nafasi kumkutanisha na kina Nandy pia wasanii wa kike wenzake kwenye
Lazima, kwa sababu Nandy ni tajiri kwenye mziki. Sawa, madada zangu wawili ninaokubali kwenye mziki hapa Afrika, Zuchu na Nandy. Mjukuu wangu Zuchu na Nandy ndo wasanii wakubwa hapa Afrika wa kike wenye hela, na ndo wanaonekana, ndo wanaitangaza nchi. Alafu ndo tunakuja baba lao Simba la Simba Dangote, ndo wanakuja watoto nyuma. Sijui unanielewa? Hiyo hainaga kupinga. Narudia tena, wasanii Afrika wanaitangaza nchi wa kike ni wawili, mjukuu wangu Zuchu, mjukuu wangu Nandy. Tumemaliza. Ndo matajiri ambao wanaweza kumchukua msanii wakamweka kwenye lebo yao wakamlipa mabilioni ya fedha. Sijui unanielewa na habari. Kwa hiyo dada, wajukuu zangu wakiona huyu dada yao watamuita, hata kama kwa collab, hata kumsikiliza maongezi yake, wanamuita kwenye matamasha hivyo, kwa sababu wale ni mabilionea tena. Yaani wale kwenye mziki tena washavuka, wanatengeneza industry ya vijana vipaji. Sio, umenielewa eh? Nadhani mnaelewa. Kwa hiyo lazima wakiangalia kipaji watamuita wajukuu zangu. Asipomuita Nandy atamuita Zuchu, asipomuita Zuchu atamuita Nandy. Kwa sababu ndio maana wanadada kwenye nchi wanaojulikana kwenye industry ya mziki. Acha kina baba. Sio, unanielewa?
EP au umejipangaje kuelekea?
Asante sana, swali zuri. Nyimbo ziko nyingi nimeandaa. Kwa mfano sasa hivi naweza nikatoa album hata tatu nikipenda, ila kwa vile ndo naanza sitaki kukurupuka eh. Tutaweka mipango tu thabiti, ila kwa mfano leo hii tukitoka hapa kuna mziki utakuwa ushapanda kama nilivyosema mwanzo eh, unaitwa Kokoro, huu hapo unapanda. Kwa hiyo hapo tutaipandisha, tutaona mambo yanaenda vipi na mipango itaendelea, lakini kama ni EP au album au nini, basi hivyo vitajulikana tu kadiri ambavyo tunaenda.
Nyimbo inaitwa Kokoro.
Yeah. Ipo Kokoro.
Ukasikilize kwenu Mbezi Makabe huko.
Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo kwamba nyimbo zipo nyingi tu, lakini ndio hivyo ninaanza na moja kwanza wanaita ku build momentum.
Tajiri huyu kaishi Marekani miaka 20. Sasa mimi nakosaje dola?
Kwanza ku build momentum.
Washamba je, mimi nakaga na watu wazembe. Wewe unaoniangalia eti una mipango, wewe una mipango, unasindikiza watu wenye mipango.
Bado
Sisi ndio wenye mipango, mataikuni.
kwa baada
Kimya kimya tu, jeshi la mtu mmoja, afe kipa afe beki, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. The big boss. Madam shamba wewe.
Sasa baada ya kutuambia kwenye social media zako pia unapatikanaje mtu akitaka kusupport kile unachofanya?
Bosi wako kila mtu anamjua. Umepiga live hiyo mbena eh?
aha, asante sana. Social media, jina langu ni Erica Lulakwa, linaenda hivyo @EricaLulakwa, liko kote zote na yani kote hivyo hivyo Erica Lulakwa. He, alafu kuna na hiyo AK yangu hiyo najua watu walikuwa wanaitumia, lakini najua original moja wapo ni mimi hapa nipo Twiga, ndio hilo he, na hilo jina nimepewa natoka kanisani, akaja missionary mmoja ananiambia, wewe mtoto una shingo ndefu sana kama twiga.
Piga rev tajiri.
Kwa hiyo mimi tokea leo nitakuita Twiga. Kwa hiyo bado tokea niko mdogo ananiita hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo jina lilikuja hilo. Kwa hiyo watalikuta huko. Kwa hiyo wasupport, wakae macho wazi wakisubiri, basi miziki tu mizuri ipo inakuja na vitu vizuri vinakuja na bahati nzuri niko na ninyi, niko na baba la baba mwenyewe, mtu mwenye mji wake, influencer wa nguvu ya Dotto Magari.
Influencer, Dotto Magari.
Kwa hiyo ni hivyo tu,
Dua tu madam, wala usijali, dua tu.
ni dua kwa kweli. Dua ni muhimu, na katika maisha kama watu hawaambii kwamba hakuna shortcut.
Okay.
Katika maisha hakuna shortcut. Unajua mtu anaweza kuuliza, ah, ulikuwa wapi bwana, mbona hivi, lakini kumbe mtu anatafuta.
Alikuwa anasoma. Unamuuliza mtu alikuwa wapi, sasa unamuona atakuwa wapi umri huu. Huyu alikuwa anasoma, anapiga kitabu. Elimu haina mwisho. Sawa, jump jump no position. Wewe umeishia shahada yako hiyo.
Alafu
Huyu mpaka leo bado anasoma. Wewe unaweza kusoma kama anavyosoma huyu. Na ujue mpaka leo anasoma, ujue anatafuta nini.